Shosti Tusemezane.
Watu wengi sana wanakuwaga wanatamani sana kufungua biashara na mipango mingi inakuwa natakiwa nikusanye mtaji. Kama tuseme unataka kufungua duka, unasema unatakiwa hela ya fremu, unatakiwa hela ya mzigo na kadhalika. Kwa hiyo mfano let's say unakadiria biashara yako ni milioni 3, unajikusanya, unacheza vikoba, unapata milioni 3, unaingia kwenye biashara. Ukiingia kwenye biashara una 3 million, unalipa kodi, unanunua mzigo wako, boom, kodi labda ya miezi 6 na kadhalika. Ikiisha ile miezi 6, tunaweza kusema ni grace period, then biashara inaanza ku demand hela, sawa eh? And unaanza kusema biashara ni ngumu, unaanza muda mwingine kuingia kwenye mikopo na kadhalika, sawa. Lakini sasa kuna kitu ambacho wafanyabiashara wengi wengi tunakikosea, aidha ni wafanyabiashara au unatarajia kuwa mfanyabiashara, tunakikosea. Na kosa ni hatuwekagi hela za gharama ya maendesho, zinaitwa operation costs katika Kiswahili, katika Kiingereza. Sasa mfano, kwa nini nasema gharama za maendesho? Gharama za maendesho ni zile ambazo ni hela za kufanya biashara yako irun day to day. Sawa. Sasa ukiwa na milioni 3 unatakiwa uwe na hela extra ambayo ni operation cost. Let's say unatakiwa uwe na kodi ya mwaka mzima. Namba moja, unatakiwa uwe na operation cost za kulipa umeme, ulinzi kwa mwaka mzima. Unatakiwa uwe na hela ya kununua kama ni mzigo kwa mwaka mzima. Yes, inaweza ukasema huyu dada anachoongea it's not possible, watu watafungua biashara. Twende kwenye uhalisia. Umefungua biashara yako, umelipa kodi ya miezi 6, umemweka mdada au unafanya mwenyewe. Sawa, ndani ya miezi 6 ni kwamba unaitangaza biashara yako, ni eneo jipya, ni biashara mpya katika eneo husika. So huna mtu anayekujua. Sawa. Then ndani ya miezi 6 ndio ile watu wanapata awareness, lile duka linauza nguo, lile duka linauza nguo, au lile duka linauza chakula, au duka linauza chakula. Miezi 6 ikiisha, haimaanishi ule mzigo utakuwa umerudisha kodi yako ya miezi 6 inayokuja. Yes, hauwezi ukawa umetoa kodi ya 600,000, mzigo wako ndani ya miezi 6 unaweza ukawa umeweza kulipa umeme, ulinzi, labda ni mshahara na ukapata na faida, na ni unless hiyo biashara ilikuwepo ukaihamisha. Lakini kwa biashara mpya lazima mfanyabiashara uwe na operation cost money, sawa, ambayo watu wengi hatuna. Tunaingia kwenye biashara na ile hela hivi unakuwa. Then ukija kwenye uhalisia wa biashara ikianza kudemand zile hela zile za nauli, mfano unakaa Magomeni, tuseme biashara umeiweka Magomeni, wewe unakaa Chanika, gharama za nauli zile za kwenda na kurudi, who pay that? Gharama za chakula unazokula kwa miezi 6, nani analipa? Gharama za kumlipa huyo mdada, hiyo hela inatoka wapi? Je, biashara labda mzigo haukueleweka mara ya kwanza, labda ni biashara ya vyakula, biashara mzigo umeharibika, biashara labda unategemea supplier, supplier hukudisappoint. Hizo gharama zote hizo za katika hicho kipindi cha miezi 6, nani anazifidia? Ndio ile lazima uingie kwenye mikopo. Lakini kwa nini uingie kwenye mikopo? Ni kwamba you have to have a plan. A plan ni kwamba mkiwa mnakusanya, ukiwa unakusanya mtaji wako, weka na hela ya gharama ya maendesho kama unajiweza. Maana muda mwingine tunakuwa na kimuemue, sawa, nimeambiwa biashara fulani inalipa, biashara fulani, yes, inaweza ikawa inalipa, lakini huyo mtu aliyekwambia ameifanya hiyo biashara kwa muda gani? Sawa, haiwezi ikawa inalipa within 6 months. Biashara sustainability yake ni mwaka kwanza ndo umesustain kwamba lile eneo linakujua, lile eneo lina wateja au hawana, lile eneo hicho ulichokipeleka wanakitaka au hawakitaki. Baada ya mwaka, ukiingia mwaka wa pili, unakuwa umeshasoma jiografia, ushasoma customer behavior, ushasoma kila kitu kwamba watu wa huku bwana, ndio hapa ni Magomeni au ni wapi, gharama ya mimi nilikuwa nategemea nitakuwa nauza vitu vyangu 300,000, kumbe wanaonizunguka hawawezi kununua kitu cha 300,000, kumbe wananunua kitu cha shilingi 20,000. Mmenielewa sijui?
Kwa wafanya biashara, next time ukiwa unataka kuwa mfanya biashara, I'm talking from my personal experience ya kupoteza biashara, ya kufunga biashara na kufikiria kwamba makosa mimi niliyofanya binafsi yalikuwa hayo, kwamba nilikusanya hela ya kwanza ya mtaji, tukafungua biashara, then boom, after 6 months I didn't survive in the business. A real business I couldn't survive. Na nikafunga biashara nikiwa na a lot of loans. Kumbe ile mikopo niliyochukua, kama ningepiga hesabu nyuma, inamaanisha nisingechukua kwa sababu ingekuwa kwenye bajeti yangu ya operation cost. Inamaanisha kama bajeti yangu ilikuwa milioni 1, nilitakiwa niwe na milioni 2, kwamba milioni 1 itaingia kwenye biashara, milioni 2, milioni 1 nyingine inayobaki inakuwa ni operation cost mpaka ambako biashara inaweza kutengemaa. So next time, wafanya biashara jamani, mnaotaka kufanya biashara, sio formula ninachokisema, lakini naona itakupunguzia frustration zijazo. Leo shosti kidogo kwenye biashara.